Katika kipindi hiki cha miaka 4 ambayo amiri jeshi wetu mkuu na kiongozi wa taifa hili kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani, wananchi wa Shinyanga wana bahati kubwa kwa sababu kipindi hiki kimeshuhudia namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mwanamama huyu shupavu kabisa katika bara la Afrika akitenda masuala makubwa kwa ajili ya wananchi wake. Na mimi kwa niaba ya wananchi nataka sana nimshukuru Dr. Samia kwa uthubutu wake. Yeye amekuwa ni rais wa mfano ambaye hakuiweka kabisa kando Shinyanga. Mambo makubwa yamefanyika katika wilaya yetu, lakini nitagusia miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imefanyika hapa Shinyanga. Na mradi wa kwanza nitazungumzia ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa ambapo Mheshimiwa Rais na serikali yake ameweza kutenga zaidi ya shilingi bilioni 50. Actually zinafika ni kama bilioni 52 za Kitanzania, ambapo fedha hizi sasa zinakwenda kuondoa kabisa tatizo la usafiri wa ndege kutoka katika mkoa wetu. Kama inavyofahamika hapo kabla, ilikuwa inalazimu wananchi wa mkoa wa Shinyanga, mtu akitoka Kahama asafiri takribani kilomita 300 kwenda Mwanza, na hapa Shinyanga asafiri takribani kilomita 165, 167 ama 164 kwenda mpaka Mwanza ili aende akapande ndege. Kwa hiyo naona kwamba ukarabati na ujenzi wa uwanja huu wa ndege wa Shinyanga ambao unajengwa hapa katika kata ya Ibadakuli umeshafikia kiwango cha juu sana. Runway kwa maana ya eneo la kukimbilia ndege imeshakamilika kwa 100%, lakini taxiing area kwa maana ya eneo la kuegeshea ndege imekwisha kamilika kwa 100% pia. Lakini pia jengo la abiria la kisasa sana ambalo ni jengo la ghorofa linaendelea kukamilishwa hivi sasa tunavyozungumza. Lakini maeneo ya kupokelea wageni abiria wanapokuwa wamefika kwenye uwanja wetu wa ndege wa Shinyanga, na lenyewe nalo liko kwenye ujenzi kwenye hatua za juu sana. Lakini pia mnara wa mawasiliano kwa maana ya communication tower, na mnara huu nao umeshafika katika hatua za juu kabisa za ujenzi. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba uwanja huu utakavyoanza kazi zake, shughuli za wananchi wa kawaida ambao ndio kipaumbele kikubwa cha ujenzi wa huduma kama za barabara, reli, pamoja na miundombinu mingine ikiwemo viwanja vya ndege zitaimarika. Wananchi hawa ndio tunategemea watakuwa abiria wengi, wanataka kusafiri kukimbia katika maeneo ya mikoa mbalimbali, watatoka na kuingia kirahisi, na huku tukiendelea kujenga uchumi wa eneo letu. Miradi mingine mkakati ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika katika eneo kipekee, mradi wa ujenzi wa tawi la chuo kikuu cha ushirika. Ujenzi wa chuo kikuu katika hii wilaya una maana ya kuongeza population. Sasa hatuwezi tukakaa kama serikali bila kuchukua hatua ili kuchechemua uchumi wa eneo ambalo lina wakazi wachache wa watu. Unapojenga vyuo automatically unaongeza idadi ya watu kwa maelfu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tutaendelea kupata vyuo katika wilaya ya Shinyanga, ndivyo ambavyo tutazidi kuwa na mahitaji makubwa katika eneo letu. Ndivyo ambavyo biashara zitafunguliwa zaidi, kwa sababu wateja ni wengi zaidi na mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa zaidi. Ndio maana namuomba Mheshimiwa Rais kwamba tusiishie kwenye ujenzi wa tawi hili peke yake. Shinyanga ni mkoa mkongwe na wa zamani. Kwa hiyo niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba kwa kadri ambavyo ataendelea kuliongoza taifa letu, na inshallah ataendelea kupata hiyo nafasi, na kwa kadri ambavyo kwa juhudi zake ataendelea kusimamia ukuaji wa uchumi wa taifa letu, na mpaka sasa hivi tunafahamu uchumi unakuwa kwa zaidi ya 5%. Kwa kadri ambavyo uchumi utazidi kukua na kwa kadri ambavyo serikali yake itaendelea kupata fedha, naomba Mheshimiwa Rais aendelee kuikumbuka wilaya yetu ya Shinyanga kama alivyotenda kwa kuleta hiki chuo ambacho sasa kinajengwa kwa kasi. Tunaomba pia atuletee matawi ya vyuo vingine hapa Shinyanga. Lakini mradi wa tatu ambao nataka niuzungumzie ni mradi wa kimkakati wa sekondari ya wasichana ya Shinyanga ambayo pia Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya shilingi bilioni 3 katika mradi huu. Na mradi hivi sasa unakwenda vizuri. Hivi sasa watoto wetu kutoka katika maeneo mbalimbali wameshapangiwa na wamekwisha anza masomo yao na wanaendelea na masomo yao. Na sisi kama serikali ngazi ya wilaya pamoja na manispaa yangu ama manispaa yetu hii ya Shinyanga tunaendelea kupambana kukamilisha vitu vichache ambavyo vilikuwa bado havijakamilishwa. Kwa hiyo shule hii ya sekondari ya wasichana hapa Shinyanga ambayo imejengwa kwa dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni shule ambayo itakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwa kadri ambavyo tunakwenda mbele. Kwa niaba ya taifa letu umshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye anasimamia makusanyo ya kodi katika taifa letu na ndiye anaongoza dira na maono ya vipaumbele vya kutekeleza. Kwa mfano, hii miradi ya viwanja vya ndege ilikuwa imekwama, ni maono na dira ya Mheshimiwa Rais ndio imetufikisha hapa na mpaka tunakwenda kuwa na kiwanja cha ndege cha kisasa hapa Shinyanga. Lakini kipekee huwezi hata siku moja ukayazungumza mambo haya bila kumtaja Mheshimiwa Patrobas Katambi, mbunge wa jimbo la Shinyanga hapa mjini. Lakini pia huwezi ukakwepa kumtaja Mheshimiwa Ahmed, mbunge wetu wa jimbo la Solwa. Hawa pacha wawili mimi ndio najua kazi kubwa walioifanya. Kila miradi hii ilipokwama mahali popote, wao walisimama, walishikamana, waliniita mara kadhaa Dodoma, tumefunga safari kwenda kwa mawaziri kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi. Mkandarasi huyu amekwama, huyu hajalipa pesa zake kwa wakati, hiki hakijafanyika. Ahmed amesimama mstari wa mbele. Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye ni kijana mdogo tu lakini mwenye uwezo mkubwa sana wa uongozi, amefanya kazi kubwa sana ya kupigania wilaya hii ya Shinyanga. Wabunge hao wamenisaidia sana kazi katika kipindi hiki ambacho nimekuwa hapa, lakini wamemsaidia sana kazi Dr. Samia Suluhu Hassan toka alivyokabidhiwa madaraka ya nchi mwaka 2021. Na kwa vyovyote vile hatuwezi hata siku moja kuzungumzia haya mafanikio makubwa ambayo yamefanyika bila kuandika majina ya Mheshimiwa Patrobas Katambi kwa wino wa dhahabu na bila kuandika majina ya Mheshimiwa Ahmed kwa wino wa dhahabu. Na wamesaidiwa sana kipekee na Mheshimiwa Rais ambaye yeye wino wake wa dhahabu tutauandika kwenye masanduku ya kura kwenye uchaguzi huu unaokwenda kufanyika mwezi Oktoba 2025.